رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد.
Na kutufu, wa masul mushafi, na kuudara msahafu, wa hamluhu, na kubeba, walubthu, na kulimatia, fil masjidi, msikitini, wa qira'atul qur'ani, na kusoma Qur'an. Wa yahrumu, na ni haramu, bilhaidhi, kwa hedhi, asharatu ashyaa, mambo 10. As-salatu, swala, watawafu, na kutufu, wa masul mushafi, na kuudara msahafu, wa hamluhu, na kubeba, walubthu, na kulimatia, fil masjidi, msikitini, wa qira'atul qur'ani, na kusoma Qur'ani, wasaumu, na swaumu, wattalaqu, na talaka, walmururu, na kupita, fil masjidi, msikitini, in khafat, akichelea, talwithahu, kupakapaka, walistimta'u, na kutezateza, bima, kwa kile ambacho kwamba, baina surati, kiko kati ya kitovu, warukbati, na magoti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Man, yoyote ambaye, intakadha udhuuhu, umetanguka udhu wake, haruma alaihi, ni haramu juu yake, arba'atu ashyaa, mambo mane. As-salatu, swala, watawafu, na kutufu, wa massul mushafi, na kuudara msahafu, wa hamluhu, na kubeba. Wa yahrumu, na ni haramu, ala aljunubi, juu ya mwenye janaba, sittatu ashyaa, mambo sita. As-salatu, swala, watawafu, na kutufu, wa massul mushafi, na kuudara msahafu, wa hamluhu, na kubeba, walubthu, na kulimatia, fil masjidi, msikitini, wa qira'atul qur'ani, na kusoma Qur'ani. Wa yahrumu, na ni haramu, bilhaidhi, kwa hedhi, asharatu ashyaa, mambo 10. As-salatu, swala, watawafu, na kutufu, wa masul mushafi, na kuudara msahafu, wa hamluhu, na kubeba, walubthu, na kulimatia, fil masjidi, msikitini, wa qira'atul qur'ani, na kusoma Qur'an, wasaumu, na saumu, wattalaqu, na talaka, walmururu, na kupita, fil masjidi, msikitini, in khafat, akichelea, talwithahu, kuupakapaka msikiti, walistimta'u, na kutezateza, bima, kwa kile ambacho, baina surati, kiko kati ya kitovu, warukbati, na magoti. Someni. Bilhaidhi, wa yahrumu bilhaidhi, sio kwa mwenye haidhi, bilhaidhi, kwa hedhi. Mwenye hedhi ni alhaidh. Wa yahrumu bilhaidhi, ni haramu kwa hedhi. Wa yahrumu.
Someni tena. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Man, yoyote ambaye intaqadha udhuuhu, umetanguka udhu wake, haruma alaihi, ni haramu juu yake, arbaatu ashyaa, mambo mane: as-salatu wat-tawafu wa masu lmushafi wa hamluhu. Yoyote ambaye kwamba intaqadha udhuuhu, umetanguka udhu wake, maana yake mtu ambaye alikuwa ametawadhi kisha udhu wake ukatanguka kwa moja ya yale mambo tuliyosoma hapa nyuma, tuliyosoma juzi, yale mambo ambayo ni katika nawaqidhul wudhu. Mwayakumbuka nawaqidhul wudhu? Tukasema ni mambo mangapi? Mane, si ndio? Alkhariju min ahadi sabilaini, ya pili zawalu alaqli binaumin au ghairihi, ya tatu iltiqau basharatai rajulin wa imraatin, ya nne masu qubulin aladamiyi au halaqati duburi. Tulisema haya mambo manne, ikiwa mtu ana udhu, udhu wake lau atapambana na haya moja yapo, udhu utanguka. Sasa yule ambaye alikuwa ana udhu akapatwa na moja kati ya haya manne, udhu ukatanguka, au yule ambaye alikuwa hana udhu kabisa, mambo ambayo ni haramu yeye kuyafanya ni haya mambo mane. Haya mambo mane kwa mtu asiyekuwa na udhu ni haramu kuyafanya. Jambo la kwanza, as-salatu, ni swala. Mtu ambaye ametangukiwa na udhu ni haramu kuswali swala yoyote, iwe ni faradhi, iwe ni sunna, iwe ni swala ya jeneza, ni haramu zote kufanya nini? Kuziswali swala kama hizo. Na mfano wa kuswali ni kama kusujudu sijidatu shukri, ni kama kusujudu sijidatu tilawa, kama kutoa khutba ya Ijumaa. Zote hizi ni haramu ikiwa mtu hana nini? Hana udhu. Sawa. Swala tumesema swala yote, si ndio? Iwe ni swala ya faradhi, iwe ni swala ya sunna, iwe ni swala ya jeneza. Na mfano wa swala tumesema ni kama sijidatu shukri, kama sijidatu tilawa, kama kutoa khutba ya Ijumaa, kupanda juu ya mimbar watoa khutba ya Ijumaa, sawa, ile ya Kiarabu ile. Hizi zote ni haramu kwa mtu ambaye hana nini? Hana udhu. Kwa hivyo hii ndio jambo la kwanza ambalo yahrumu ala man intaqadha udhuuhu, ni haramu ikiwa mtu udhu wake umetanguka. Jambo la pili, watawafu na kutufu. Watawafu na kutufu pia ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu, kwa sababu tawaf ni kama swala, tulizungumza huko nyuma. Tawafu ni kama swala. Ikiwa katika swala ni lazima ustiri al-aura, na katika tawafu ni lazima ustiri nini? Al-aura. Ikiwa katika swala ni lazima utawadhi, na katika tawafu pia ni lazima ufanye nini? Lazima utawadhi. Kwa hivyo jambo la pili ni at-tawafu.
Ni huwezi kuitufu Alkaaba au ni haramu kuitufu Alkaaba kwa mtu ambaye intakadha wudhuuhu, udhu wake umefanya nini? Umetanguka. Jambo la tatu, wa masul mushafi, kuudara msahafu. Msahafu huu ambao kwamba ndani yake kumeandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuudara msahafu ni haramu ikiwa mtu ametangukiwa na udhu wake. Kuudara msahafu na kila kilichofungamana na msahafu pia ni haramu kukidara. Kilichofungamana na msahafu ni kitu gani? Ni kwa mfano jilduhul muttasil, ikiwa ule msahafu umetiwa ndani ya ngozi, umetengezwa. Kuna misahafu tunaijua hutengezwa kama mfano wa kifuko hivi ukaingizwa ndani. Sasa kile kifuko viko mara mbili, kuna aljildul muttasil na kuna aljildul munfasil. Kuna ile ngozi ambayo kwamba imeungana, si kuna misahafu ina zipu huku magamba yake ni mazito alafu ina zipu, si ndio? Ile ni muttasil. Kisha kuna mingine ambayo kwamba haina zipu, uchukua wautia ndani hivi, ukiutaka wautoa, si ndio? Ile waweka kando, ile kava yake, ule msahafu. Ile aljildul muttasil, ile ambayo ni mpaka ufungue na zipu yake zimeshikana, ni haramu kadhalika kuidara, kwa sababu ile ni almuttasil bilmushaf. Ile ambayo ni almunfasil, ile ambayo ni almunfasil, ile ambayo watia ndani, ukitaka watoa waiweka kando, ile munfasil, ile ndio ambayo kwamba hukumu yake ni tofauti. Ikiwa ile uliyoiweka kando yahisabiwa ni katika nisba ya mswahafu, ni haramu kuigusa. Ikiwa la, ni kava tu, haihisabiwi ni katika mswahafu, ile haina neno kuigusa. Mko hapa hadhir vijana? Ile ambayo kwamba ni muttasil kama nilivyozungumza, ile azipu ile, na ukiangalia imeshikana na msahafu, ile ni haramu, hata ile jildi kuigusa. Ile ambayo kwamba ni munfasil, sawa, tumesema ikiwa ile ambayo kwamba ni munfasil ikiwekwa kando ina nisba ya kuwa ni msahafu, nayo ni haramu kuigusa. Lakini ikiwa ni kava tu haina nisba ya kuwa ni msahafu, yafaa nini? Yafaa kuigusa. Kwa hivyo jambo la tatu ambalo ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu ni masul mushafi, ni kuudara msahafu. Jambo jingine la nne ambalo ni haramu kwa ambaye hana udhu ni wahamluhu, na kuubeba. Kuna kuudara na kuubeba pia. Kuubeba vile vile ni haramu kubeba mswahafu, sawa, kubeba mswahafu na kadhalika kile ambacho kwamba kimetaalakiana na Alquranu Alkarim. Tumefahamiana mashekhe? Ikiwa umebeba mswahafu ndani ya begi na wewe huna nini? Huna udhu, na tumeambiwa ya kuwa ni haramu kuubeba mswahafu. Kuna tofauti ya kubeba na kugusa, si ndio hivyo? Kugusa tumesema ni haramu, na kuubeba je? Mtu ametoka nyumbani kibegi kama hichi kwa mfano, au umetoka nyumbani begi kama lile, ndani kuna mswahafu na wewe huna nini? Huna udhu. Je, itakuwa vile vile ni haramu au ni halali? Ikiwa katika lile begi lako umekusudia kubeba mswahafu tu, ni haramu. Tufahamiana? Ikiwa ndani ya begi lako umekusudia kubeba mswahafu tu, ni haramu. Ikiwa katika lile begi umekusudia kubeba vitu vingine na msahafu ukaweko ndani, kwa mfano umekusudia kubeba vitabu vingine, si ndio? Na mswahafu ukawa ndani, si haramu. Tufahamiana? Ukikusudia mswahafu tu wahdahu itakuwa ni haramu. Ukikusudia vitu vingine lakini mswahafu ukawa uko ndani, hiyo itakuwa nini?
Itakuwa sio haramu. Au ukifanya itlaqi, bana mimi nimebeba vyote. Kuna kauli ya Alimamu Ramli na kuna kauli ya Alimam Ibn Hajar. Kauli ya Alimamu Arramli ni kwamba si haramu ukifanya itlaqi. Kauli ya Ibn Hajar ni haramu ikiwa umefanya nini? Itlaqi. Kwa ufupi, kubeba begi ambayo ndani yake kuna mswahafu ni haramu ikiwa umekusudia wabeba mswahafu tu. Yani mimi nimebeba mswahafu, hivi vingine vilivyoko ndani viko tu, lakini asili nimebeba nini? Msahafu, ni haramu. Lakini ikiwa bana mimi asili yangu hapa nimebeba vitabu vyangu vya madrasa, nimebeba nguo zangu, lakini na msahafu nao pia uko ndani, itakuwa sio nini? Si haramu, kwa sababu hukukusudia kubeba mswahafu peke yake. Haya ni mambo manne kwa mtu ambaye ametangukiwa na udhu, ni haramu haya mambo manne kuyafanya kama namna tulivyoyaona. Wayahrumu, na ni haramu, ala aljunubi, juu ya mwenye janaba, sittatu ashyaa, ni haramu kwa mwenye janaba mambo sita. Wayahrumu, na ni haramu, ala aljunubi, juu ya mwenye janaba, sittatu ashyaa, mambo sita. Mwenye janaba mwamfahamu, tulisoma huko nyuma yale mambo ambayo ni mujibatul ghusli, mwakumbuka mambo ambayo hupasisha kuoga. Jambo la kwanza ilajul hashafati fil farji, jambo la pili khurujul mani, jambo la tatu alhaidhu, nne annifas, wilada, tano, sita. Yule ambaye kwamba ana janaba, yule ambaye kwamba ana janaba, imma au laja hashafatahu fil farji, ameingiza kichwa chake cha dhakari katika tupu, na tumeyazungumza huko nyuma. Au yule ambaye ana janaba, janaba lake amelipata kwa njia gani? Amelipata kwa sababu ya ihtilam, amelala akaota, sawa, alipoamka akaona ya kuwa ametokwa na manii. Yule ambaye kwamba ana janaba, kwake yeye ni haramu mambo sita. Haya mambo sita ni yale manne na kuongezeka mengine mawili: as-salatu wat-tawafu wa massu al-mushafi wa hamluhu wal-lubthu fil masjidi wa qira'atu al-Qur'an. As-salatu ni haramu kuswali, na tumezungumza mambo ya nini? Mambo ya kuswali. Watawafu tumezungumza masala ya kutufu katika yale ambayo yahrumu ala man intaqadha wudhuuhu. Wa masu almushafi, kudara msahafu tumezungumza. Wa hamluhu, kuubeba vile vile tumefanya nini? Tumezungumza yote hayo. Lililozidi kwa mwenye janaba, walubthu fil masjidi, walubthu na kulimatia, fil masjidi, katika msikiti. Walubthu na kulimatia, fil masjidi, msikitini. Kulimatia nkuketi. Mtu akiwa ana janaba ni haramu kuketi msikitini. Allubthu au ataraddudu pia. Ataraddudu ni kuzingazinga, waingia ukitoka, waingia ukitoka, waingia ukitoka. Ni haramu kwa mtu ambaye ana janaba kulimatia msikitini, ila akiwa ana udhuru, ila akiwa ana udhuru. Na kuna tofauti ya allubthu na kuna tofauti ya almururu, kama mtakavyokuja kuona huko mbele kwa mwanamke mwenye hedhi. Allubthu ni kulimatia, ni uketi msikitini, umeketi. Au ataraddudu ni ile kuingia na kutoka, lakini kupita si haramu. Mlango huu na huu, mtu ana janaba akaingia na mlango huu akapita mlango huu, hakuketi, si ndio? Ndio kwenda kabisa hivyo na shughuli zake, haina neno, si haramu. Tufahamiana mashekhe, kilichoharamishwa nini? Kule kuketi au kule kuzingazinga. Ametoka Akatoka mlango huu, akatoka mlango huu, akaingia mara kidogo akapita tena, hiyo sasa yote ni taraddud. Lakini ampita tu mara moja mwenyewe amfanya ni njia hiyo, haiambiwi kuwa ni haramu. Lakini tumesema ikiwa ni maadhur, ikiwa ni maadhur na ikiwa ni maadhur, basi yasemekana katika fiqh wanasema itabidi atayammam na mchanga ambao si wakfu ya msikiti. Maadhuri namna gani? Ameingia yuwapita, akitahamaki milango yote imefungwa, hana njia tena ya kupitia, sawa. Au amelala akitahamaki, amepatwa na janaba, yuko ndani ya msikiti na akiangalia milango yote imefungwa, hana njia ya kutokea, huyo aitwa kwamba ni maadhur. Sawa. Je, ataketi tu? Wamesema ya kwamba ikiwa kuna mchanga atatayammam, sawa, ndio akae pale msikitini. Lakini mchanga mwingine atakao tayammamu nao uwe ni mchanga ambao sio wakfu ya msikiti. Ikiwa huo mchanga ni mchanga wa msikiti, ni mchanga wa wakfu ya msikiti, hautofaa vile vile kutayamamia nayo. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni haramu kwa mwenye janaba linalozidi ni allubthu fil masjid, kulimatia wapi? Msikitini. Kisha mbali na kulimatia msikitini, wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani. Katika mambo ambayo ni haramu ni qira'atul Qur'an, kusoma Qur'ani. Kwa hivyo kuudara msahafu mwenye janaba hafai, kubeba msahafu mwenye janaba hafai, na vile vile kuisoma Qur'ani kukusudia kwamba yuasoma Qur'ani kwa mwenye janaba vile vile haifai. Mko hadhiri vijana? Haifai kwa mwenye kusoma, kwa mwenye janaba kuisoma Al-Qur'anul Karim. Kusoma Qur'ani kwa kukusudia kuwa ni Qur'ani haifai. Kuisoma Qur'ani lakini imepita kwamba ni uradi, yawezekana, yafaa. Mimi mathalan uradi wangu nikiamka asubuhi, uradi ni kitu ambacho kwamba waendelea nayo, ni zile dua zako mwenyewe, sawa? Mwenyewe ukiamka asubuhi uradi wako ni kusoma Ayatul Kursi, ni kusoma qul a'udhu birabbil falaq, ni kusoma qul a'udhu birabbin nas, qul huwallahu, na usome zile bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un, a'udhu bikalimat. Ni uradi wako huo, sawa sawa. Ulipoamka ukawa una janaba, hujaoga, maadamu ni uradi, si ndio nia yako hiyo, waweza ukasoma hizo za Ayatul Kursi, qul a'udhu maadamu nini ni uradi, sawa, ni kitu mwenyewe kila siku asubuhi, kama ule uradi wetu alfajiri ule ambao utausoma ule baada ya swala, sawa. Maadamu ni uradi, ni kitu ambacho kila siku baada alfajiri mwenyewe endelea nacho, ukitahamaki siku hiyo una janaba, kama ni uradi uweze ukasoma, ingawaje ndani yake kuna aya, lakini nia yako ni uradi. Lakini kama wasoma hii ni Qur'ani, basi kwa mwenye janaba katika mambo ambayo ni haramu kwake, ni haramu kwake kusoma Al-Qur'anu Al-Karim. Mpaka hapa tumeelewana mashekhe? Haya, twende mbele. Wayaharumu, ni haramu, bilhaidhi, kwa hedhi, asharatu ashyaa, mambo mangapi? 10. Mbona imeongezeka? Janaba, mtu ambaye hana udhu kawaida mambo manne. Mtu ambaye ana janaba ni haya manne plus mawili, 6. Mtu ambaye kwamba mwanamke ambaye ana hedhi ni haya 6 plus 4, yatafika mangapi yote? 10. Wayahrumu, ni haramu, bilhaidhi, kwa hedhi, asharatu ashyaa, mambo 10 kwa mwanamke ambaye kwamba ana hedhi. Katika haya mambo 10 asema ni as-salatu wat-tawafu, tumeisoma swala, si ndio? Wat-tawafu, na tumeisoma tawafu. Wa masul mushafi, tumesoma kugusa msahafu. Wa hamluhu, tumesoma masala ya kubeba.
Walubthu fil masjid, vile vile tumelizungumza hilo. Mwanamke ambaye ana hedhi pia naye hafai kuketi nini? Msikitini. Mwenelewa lakini vijana? Wa qira'atul Qur'ani tumeisoma huko nyuma, si ndio? Kilichozidi kwa mwanamke mwenye hedhi wasaumu na swaumu. Kwa mtu mwenye janaba aweza akafunga, yule ambaye hana udhu aweza akafunga. Kwa mwanamke mwenye hedhi hawezi kufunga. Ya kwanza hiyo, sawa. Na tukizungumza swaumu ni swaumu biljumla, iwe ni faradhi iwe ni sunna. Watalaqu, talaka vile vile pia ni haramu. Mwanamke akiwa na hedhi ni haramu kuachika. Moja maana haramu ni kwamba yule mume aliyemwacha mkewe hali ya kuwa mkewe yuko katika hedhi, yule mume hupata madhambi, amefanya jambo ambalo kwamba ni haramu. Je, talaka hupita au haipiti? Haya ni masala kando, lakini madhhabi yetu talaka hupita. Nieleweni vizuri. Ukisikia huko nje kwamba amemwacha kata na hedhi, talaka haipiti. Talaka yapita, lakini mume hupata madhambi, amefanya jambo ambalo kwamba nini? Ni haramu. Mwanamke akiwa katika hedhi haachwi. Na vile vile katika mambo ambayo ni haramu kumwacha mwanamke ni kumwacha mwanamke katika tahara ambayo umemuingilia, ni haramu. Antum mai ya shabab? Mwanamke ni haramu kumwacha akiwa katika hali yake ya nini? Ya hedhi. Na pia mwanamke ni haramu kumwacha akiwa katika tahara ambayo umemuingilia. Mkeo ametwahirika leo, baada ya kutwahirika usiku kamjimai, si ndio hivyo? Kesho ukitaka kumwacha ni haramu, kwa sababu wamuacha katika tahara ambayo umemuingilia. Sasa nikitaka kumwacha nimwache lini? Sasa ndio swali hilo, si ndio? Ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Fatalliquhunna liiddatihinna, ukitaka kumwacha wakati gani? Si mshako sana, ushatia nia kumwacha, si ndio? Waketi naye kwanza, waketi naye, waketi naye mpaka apate damu yake, apate period. Akiingia katika hedhi yake haumwachi, wamngojea mpaka atwahirike. Akitwahirika ndio wamwacha, kabla hujamgusa. Ndiyo hiyo, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna. Na ndiyo maana ukiangalia leo wanaume wengi tupata madhambi, si ndio? Siku hizi jamaa ngojana kweli? Hawangojani watu siku hizi. Mtu zikimpanda tayari siku hiyo hiyo, si ndio? Aiza kuwa jana usiku amestarehe naye, leo asubuhi saa 2 anachukua karatasi wamwandikia, nimekutandika talaka 3, wewe na jamaa zako na familia zako, haya wasalamu ala zaman. Na jana usiku alifanya kitendo cha ndoa. Lakini hatusemi kwamba talaka haipiti, yapita, ingawaje kuna ikhtilafu, si ndio? Lakini tumesemaje? Atapata madhambi. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni haramu kwa mwenye hedhi ni at-talaq, ni talaka. Maana yake mwanamke akiwa katika ada yake kuachwa na mumewe ni haramu, na akimuacha mumewe atapata nini? Mwanamume kama huyo atapata madhambi, pamoja na kuwa talaka itapita. Imefahamika ya talaka. Katika mambo ambayo kwamba ni haramu kwa mwenye hedhi ni almururu fil masjidi, ni kupita msikitini. Wasichana mwenelewa huku, haya mwisho hawahusu nyinyi zaidi. Almururu fil masjidi ni kupita msikitini, in khafat, akichelea, talwithahu, kuupakapaka msikiti. Almururu ni kupita, fil masjidi, msikitini, in khafat, akichelea, talwithahu, kuupakapaka. Hii ni mara yapita hapa, mara yapita hivi, mara ameingia mlango ule, mara ametoka mlango ule. Kupita pita msikitini mwanamke mwenye hedhi si haramu. Haramu ni kuketi. Ikiwa atapita pita Na kupitapita kwake kwenyewe atauchafua msikiti ni haramu. Narejelea haya masala mnifahamu. Mwanamke mwenye hedhi kuketi, allubthu fil masjidi, kwa madhhabi yetu alimamu Shafi'i, mwanamke mwenye hedhi kuketi msikitini ni haramu. Mwanamke mwenye hedhi kupitapita msikitini si haramu ikiwa ana hakika hatauchafua msikiti. Ikiwa atauchafua msikiti itakuwa nini? Ni haramu. Na haya yamezungumzwa kwa ule wakati wa zamani ambao ilikuwa si kama sasa. Sasa mashallah kumetengezwa vitu, tuzungumza mara kwa mara, hata mwanamke za kwenye ada yake na akakimbia mbio sawa na kusidhihiri chochote. Haya mambo ya siku hizi yalitengezwa padi za siku hizi. Zamani ilikuwa hakuna. Sawa, ni mtu abambanye na hichi, abambanye na hichi. Kwa hivyo mara akiketi akiondoka itakuwa damu yake imedhihiri, mara yuatembea damu yake, tufahamiana. Lakini kwa wakati wa leo ulimwengu huu alhamdulillah ni ulimwengu ambao mwanamke aweza akapita pita na hata nimesema hata akaambia mbio pia waweza wala kusidhihiri chochote kwamba yuko katika ada yake. Kwa hivyo walmururu fil masjidi, kupita pita msikitini, in khafat talwithahu, akichelea kuupakapaka msikitini. Kwa hivyo tutofautisha kati ya kuketi na kati ya nini? Kupita. Ya mwisho katika mambo ambayo ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi, alistimta'u, ni kutezacheza, bima, kwa kile ambacho baina surati, kiko kati ya kitovu, wa rukbati, na magoti. Mwanamke akiwa katika hedhi ni makosa, ni haramu mumewe kutezacheza naye kilichoko kati ya kitovu na magoti, yani kuanzia kitovu mpaka huku juu mpaka kwenye nyele, mume ni haramu kucheza naye. Ukija upande wa kuanzia magoti kushuka mpaka vidoleni miguuni, mume ni halali kucheza naye, si haramu. Kwa nimesema ni haramu, si ndio? Haya, ulimi uniteleza. Kitovu kwenda mpaka nyele ni halali mume kucheza naye akiwa katika ada yake. Magoti kuja mpaka vidoleni miguuni, mume ni halali kucheza naye, si haramu. Haramu iko wapi? Ni halali kucheza naye, si ndio? Haramu iko wapi? Ni mabaina surati warukba. Haswa haswa nyinyi mabarobaro, nyinyi dhahiri, nyinyi mlio mwanzo mwanzo, nyinyi mabarobaro, huwa ile haramu ni mpaka muiangalie vizuri. Tumefahamiana? Kwa hivyo ni haramu, na ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukisoma katika usulul fiqh, haya ni katika zile masala ambayo kwamba yana taarudhi, maanake hadithi moja imekuja isna'u kulla shay'in illa nikah. Kuna hadithi imekuja hivyo, mwanamke akiwa katika hedhi, Mtume asema fanyeni kila kitu isipokuwa kumwingilia. Kwa hivyo ina maana hata hicho kitovu na mapaja, isna'u kulla shay'in, haramu nini? Kule kumwingilia ndio ambao ni haramu. Kisha kuna hadithi nyingine imekuja, Mtume amwambia sahaba, laka ma fawqa al-izar, yani kilichoko juu ya kikoi, ambacho kikoi fungwa kwenye kitovu, si ndio? Mtume amwambia kilichoko juu ya kikoi ndicho ambacho ni halali yako. Akiwa katika sasa, kuna ikhtilafu, kuna taarudhi kwa wanazuoni. Je, tushike hii isna'u kulla shay'in illa nikah au tushike ile laka ma fawqa al-izari? Sawa, kuna ikhtilafu, lakini al-aslu fil abla'i at-tahrim. Sawa, asili katika mambo ya tuputupu haya huwa ni haramu mpaka mwisho, kama inavyozungumza al-qawaid al-fiqhiyya. Haya ni mambo 10 ambayo ni haramu kwa mwanamke ambaye ana hedhi. Hadhir ya shabab. Kwa hivyo nimesema kwa aliyetangukiwa na udhu tuna mambo manne: as-salatu wat-tawafu wa masul mushafi wa hamluhu, ni haramu haya. Kwa mwenye janaba tuna mambo 6. Haya manne, kisha tuongeza nini? Bwana mtoe sauti. Naam. Nini? Tuongeza mambo mawili, lipi na lipi?
Allubthu fi lmasjidi wa qiraatu lquran. Kwa mwanamke mwenye hedhi tuna haya mambo sita, tuongeza manne. Tuongeza nini? Asomu, tuongeza atalaqu, tuongeza almururu fi lmasjid, lakini in khafat talwithahu, na tuongeza nini? Alistimtau bima baina surati. Mambo 10. Asiyekuwa na udhu ni manne, mwenye janaba ni sita, mwenye hedhi ni 10. Ya kwanza ya masala. Mwenyezi Mungu inshallah atupe tawfiki. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Someni Taalimu al-Mutaallim.
بسم الله الرحمن الرحيم. وينبغي للمتعلم kwa mwenye kujifundisha an yab'atha nafsahu, aitume nafsi yake, ala tahsili, juu ya kupata elimu, waljiddi, na kujipinda, walmuwadhabati, na kufuza, bitaamuli, kwa kutaamali, fi fadaili lilmi, katika ubora wa elimu. Fa inna alilma, hakika elimu, yabqa, yabakia, bibaqai lmalumati, kwa kubakia na kuhifadhiwa, walmalu, na mali, yafna, hutoweka, kama qala amiru lmuminina, kama alivyosema Amiru lmuminina Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib, karamallahu wajhahu, autukuze Mwenyezi Mungu uso wake. Radina, tumeridhia, ismata ljabari, kiwango cha Jabari, fina, kwetu sisi, lana ilmun, tuna sisi elimu, waliadai, na wana maadui, malun, mali. Fa inna almala, basi hakika mali, yafna, hutoweka, an qaribi, hivi karibuni. Wa inna alilma, na hakika elimu, yabqa, hubakia, la yazalu, haiondoki. Walilmu, na elimu, na elimu yenye kupatikana, yahsulu, hupatikaniwa, bihi, kwa elimu hiyo, husnu dhikri, utajo mzuri, wayabqa, na hubakia, dhalika, hilo, baada wafatihi, baada ya kufa kwake. Fainnahu, hakika elimu, hayatun abadiyatun, ni uhai wa milele. Anshadana, ametuimbia sisi, asheikhu, shekhe, alimamu, imamu, alajalu, mtukufu, Dhahiruddini, Dhahiruddini, mufti alimaji, mufti wa maimamu, Hasan Alihi, Hasan Ali, almarufu, anayejulikaniwa, bilmarghinani, kwa Marghinani, rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Aljahiluna, wajinga, wa mauta, ni wafu, qabla almauti, kabla ya kufa kwao. Walalimuna, na wanazuoni, wa in matu, ingawa wamekufa, fa ahyaun, basi wako hai. Waanshadana, na ametuimbia sisi Sheikhul Islam, Burhanuddin, hoja ya dini, wa min jahlin, katika ujinga, qabla almauti, kabla ya kufa, mautun ya kufa kwake. Faajsamuhum, na viwiliwili vyao, qabla alquburi, kabla ya kutoka makaburini, quburun, ni makaburi. Wa inna hakika mtu, lam yahya, hakufa, biilmi, kwa elimu, mayitun, ni maiti. Walaysa lahu, na hana yeye, hina nushuri, wakati wa kufufuliwa, nushurun, kufufuliwa. Waqala ghayruhu, na amesema asiyekuwa yeye, aqlul ilmi, elimu, hayyun, ni uhai, khalidun, milele, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Wa ajsamuhum, na mifupa yake, tahta turabi, chini ya mchanga, ramimun, yenye kuchomeka. Wa dhul jahli, na mwenye ujinga, maitun, ni maiti, wa huwa, na yeye, yamshi, atembea, ala thara, juu ya mchanga, yadhunnu, anadhania, min alahyai, miongoni mwa hai, wa huwa, na yeye, hayyun, ni maiti. Faqala آخر, na amesema mwingine, hayatul qalbi, uhai wa moyo, ilmun, ni elimu, faghtanimu, basi ufaidike, wa mautul qalbi, na kufa kwa moyo, jahlun, ni ujinga,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anshadana, na ametuimbia sisi, asheikhu shekhe, alustadhu ustadh, sheikhu lislami sheikhu lislam, burhanuddini hujja ya dini, rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, dhal ilmi, mwenye ilmu, A'la rutbatan, ni mwenye daraja ya juu zaidi, fil maratibi, katika daraja. Wa min dunihi, na isiyokuwa hiyo daraja, izzul ula, ni utukufu wa juu, fil mawakibi, katika vipando. Fadhul ilmi, mwenye ilmu, yabqa izzuhu, hubakia utukufu wake, mutadhaifan, hali ya kuwa ni wenye kuongezeka. Wa dhul jahli, na mwenye ujinga, baada almauti, baada ya kufa, tahta tayaribi, yuko chini ya mtanga. Fahaihata, amekalia mbali, la yarju madahu, hatarajii upeo wake, man, yule ambaye irtaka, amepanda, ruqiya waliyi lmulki, kupanda kwa mwenye kutawalia ufalme, walilkataibi, mwenye kutawalia majeshi. Saumli alaikum, ntafanya imlai juu yenu, baadha ma fihi, baadhi ya yaliyoko ndani yake, fasma'u, sikilizeni. Fabi, kwangu mimi, haswarun, kuna kudhibiti, an dhikri kulli lmanaqibi, na kutaja manaqibi yote. Huwa nuru, hiyo ilmu ni nuru, kullu nuri, nuru yote, yahdi, yaongoza, anil ama, na upofu. Wa dhul jahli, na mwenye ujinga, maru dahari, kupita zama, baina alghayahibi, yuko kati ya ziza. Huwa hiyo ilmu, adhurwatu shammau, ni kilele cha juu, tahmi, humkinga, man, yule ambaye, iltaja, ametegemea, ilaiha, kilele hicho, wayamshi, na hutembea, aminan, hali ya kuwa ni mwenye kujiaminisha, fi nawaibi, katika matatizo. Bihi, kwa hiyo ilmu, yantaji, huokoka mtu, wannasu, hali ya kuwa watu, fi ghafalatihim, wako katika kughafilika kwao. Bihi, kwa hiyo ilmu, yartaji, hutarajia, waruhu, na ilhali roho, baina taraibi, iko kati ya mitanga, baina taraibi, iko kati ya mitanga. Bihi, kwa hiyo ilmu, yashfau linsanu, atamshufaia mwanadamu, man, yule ambaye, raha, ametwewa, asiyan, ni mwenye kufanya maaswia, ila daraki nirani, mpaka chini ya moto, shari lawaqibi, shari ya mwisho. Faman ramahu, yoyote mwenye kuikusudia ilmu, rama almaariba kullaha, amekusudia haja zote. Waman hazahu, na mwenye kuikusanya ilmu, haza kulla almatalibi, amekusanya matakwa yote. Huwa hiyo ilmu almansibu lali, ndiyo daraja ya juu. Faya sahiba alhija, ewe mwenye akili, idha niltahu, ukiipata elimu, hawin, dharau, bifauti lmanasibi, kwa kufutu vyeo. Fa infataka dunia, ikikufutu wewe dunia, watibu naimiha, na uzuri wa starehe zake, faghamidh, fumba jicho. Fa inna lilma, hakika ilmu, khairu lmawahibi, ni bora zaidi ya vipoa. Zimatosha hizi? Kuna vilma vigumu vigumu vingi leo, au tuongeze kidogo? Bismillahi rahmani rahim. Wa anshadana shaykhu, na ametuimbia sisi shekhe alustadhu ustadh Sheikhu lislami Sheikh alislam Burhanuddini hujja ya dini rahimahullah, asema dhal ilmi, mwenye ilmu, a'la rutbatan, yuko juu zaidi kidaraja, fil maratibi, katika daraja. Wa min dunihi, na isiyokuwa hiyo daraja, izzul ula, ni utukufu wa juu, fil mawakibi, katika vipando. Fadhul ilmi, mwenye ilmu, yabqa izzuhu, hubakia utukufu wake, mutadhaifan, hali ya kuwa ni wenye kuongezeka. Wa dhul jahli, na mwenye ujinga, Baada almauti, baada ya kufa, tahta tayaribi, yuko chini ya mitanga. Fahaihata, amekalia mbali. La yarju madahu, hautarajii upeo wake. Man irtaqa, mwenye kupanda, ruqiya waliyi lmulki, kupanda kwa mwenye kutawalia ufalme, walilkataibi, mwenye kutawalia majeshi. Saumli alaikum, nitawafanyia imlai juu yenu, baadha ma fihi, baadhi ya yaliyomo ndani yake. Fasmau, sikilizeni. Fabi, kwangu mimi, haswarun, kuna kudhibiti, an dhikri kulli lmanaqibi, na kutaja manaqibi yote. Huwa nuru, hiyo ilmu ni nuru. Kullu nuri, nuru yote, yahdi, yaongoza, anil ama, kuepuka upofu. Yahdi, yaongoza, anil ama, kuepuka upofu. Wa dhuljahli, na mwenye ujinga, maru dahari, kupita zama, baina alghayahibi, yuko kati ya ziza. Huwa, hiyo ilmu, adhurwatu shammau, ni kilele cha juu. Tahmi, humkinga hicho kilele. Tahmi, humkinga, man, yule ambaye, iltaja ilaiha, ametegemea kwa kilele hicho. Wayamshi, na hutembea, aminan, hali ya kuwa ni mwenye kujiaminisha, finnawaibi, katika matatizo. Bihi, kwa hiyo ilmu, yantaji, huokoka. Wannasu, hali ya kuwa watu, fi ghafalatihim, wako katika kughafilika kwao. Bihi, kwa hiyo ilmu, yartaji, hutarajia. Waruhu, na hili hali roho, baina taraibi, iko kati ya mitanga. Bihi, kwa hiyo ilmu, yashfau linsanu, hushufaia mwanadamu. Man, humshufaia yule ambaye raha, ametwewa, asiyan, ni mwenye kuaswi, ila daraki nirani, mpaka katika mashimo ya moto, shari lawaqibi, shari ya mwisho. Faman ramahu, yoyote mwenye kuikusudia ilmu, rama almaariba kullaha, amekusudia haja zote. Waman hazahu, na yoyote mwenye kuikusanya ilmu, haza kulla almatalibi, amekusanya matakwa yote. Huwa, hiyo ilmu, almansibu lali, ni daraja ya juu. Faya sahiba alhija, ewe mwenye akili, idha niltahu, zama ukiipata, hawin, dharau, bifauti lmanasibi, kwa kufutu daraja. Fa in fataka dunya, ikikufutu wewe dunia, manake ukikosa. Fa in fataka dunya, ikikufutu wewe dunia, watibu naimiha, na uzuri wa starehe zake, faghamidh, fumba jicho. Fa inna alilma, hakika ilmu, khairul mawahibi, ni bora zaidi ya vipoa. Someni hizo. Mutalaifan, mutalaifan. Fahaihata ruqiya waliyi lmulki, Huwa dhurwatu shammau. Faman ramahu huwa almansibu alali. Mtazipitia hizi leo mmeisoma, lakini naona wengi wenu kuna vilma vya koroga koroga kidogo, kwa hiyo mtaziregelea regelea ili kesho tukija inshallah ziwe ziko vizuri. Sawa. Nataka ubeiti wa mwisho tu, fa in fataka dunya wa tibu naimiha faghammidh fa innal ilma khairul mawaibi. Starehe za duniani ukizikosa zote, maadamu Mwenyezi Mungu ankupa ilmu, basi haina neno, sawa, kwa sababu ilmu peke yake ni khairul mawahibi. Kama kuna kitu bora umepewa ni wewe Mwenyezi Mungu akupe ilmu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate ilmu yenye manufaa, tunufaike sisi na tuwanufaisha watu wengine inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وآخر الأتقيا مع علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفا، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون، ويا رب إبراهيم، ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.